Kutana na Dr. Harun Njago pamoja na mkewe Lois. Kwa pamoja unaweza kuwaita The HAYCE Family.
Hi guys, HAYCE Family here and welcome back to our channel.
Wana YouTube channel yao yenye jina hilo hilo, yani The HAYCE Family. Wanatokea nchini Kenya, lakini makazi yao kwa sasa ni nchini Switzerland. Harun ni daktari bingwa wa mfumo wa fahamu na mishipa, neurologist, na mkewe ni muuguzi. Wote wamesomea nchini Ujerumani. Ukienda kwenye channel yao ya YouTube utakutana na video nzuri zikionyesha wakisafiri katika nchi mbalimbali wakiwa na binti yao Zuena. Kwa haraka tu ukitazama maisha yao utaona upendo mwingi umewazunguka na pia wakiwa wamefanikiwa sana. Hata hivyo haikuwa rahisi. Wamenisimulia maisha yao. Kwa ufupi, wamepitia msoto mzito, tena wakiwa katika nchi ya ugenini Ujerumani. Dharau na ubaguzi ni kitu walichokutana nacho kila jua lilipochomoza. Waliwezaje kufanikiwa? Ungependa kusikia stori hii ya The HAYCE Family? Tafadhali ungana nami.
Yeah, sahii nafanya kama neurology consultant kwa private clinic. Na huo mwenye hiyo clinic, yeye ndo alinipigia simu akaniuliza kama nataka kufanya kazi hapo, juu kama nataka kufanya kazi na yeye juu alikuwa amesikia mambo mengi sana juu yangu.
Na yeye.
Okay.
Ndo akanipigia simu, tukakutana, tukaongea, tukakubaliana, na hapo ndo sahii nafanya kazi. Na sisi sana sana mimi na Lois, mpango wetu ya future ni kurudi nyumbani, kurudi Kenya, ile ujuzi tumepata huku ya, tupeleke Kenya na tuweze kusaidia Wakenya wenzetu, ndo watu wasikuje sana sana Ulaya kukuja kupata matibabu huku Ulaya.
Okay.
Kuna Wakenya wengi sana na kuna Watanzania wengi sana, ma experts wamefanya IT, wamefanya engineering, wamefanya medicine na wako na ujuzi mingi sana na wanatamani sana pia kurudi nyumbani waweze kupeleka hiyo ujuzi yao huko nyumbani, because nyumbani unapata politician, unajua politicians, wale wako kwa serikali sana sana wale wanapata matibabu huku Ulaya. So sana sana mi nafanya kazi pia huko Bern.
Yeah.
Bern is the capital city. So ni rahisi sana uone mtu ametoka, mtu wa serikali yule ametoka Afrika anakuja kutafuta matibabu huko kwetu. Na sasa sisi tunataka kupeleka hiyo ujuzi huko kwetu ndo tuweze kusaidia pia ule haezi afford kukuja huku kupata matibabu. So hiyo ndio our dream ya kuweza kurudi Kenya, kuweza kurudi pia kusaidia Wakenya na kusaidia pia Watanzania, Waganda, East Africa in general.
Yeah.
Sisi Waafrika wengi wale wamesoma hapa kama experts, turudi nyumbani, tusaidie pia watu wetu wa nyumbani.
Okay. Kwa sasa Lois, wewe uko wapi kikazi?
Mi niko nyumbani sahii.
Au umepumzika kidogo kwa ajili ya kumlea mtoto eh?
Kwa sababu Ujerumani ulikuwa ukipata mimba na uko kazini unapatiwa miaka 2 ama miaka 3 kupumzika. Inaitwa maternity leave.
Yeah.
So mi nilichukua miaka 3 ndio niweze kulea mtoto wangu. But walikuwa wananilipa hiyo miaka 2 walikuwa wananilipa. But then now the third year ndio sasa tukakuja Uswizi.
Ah.
So kuja Switzerland kupeleka mtoto shule, mtoto kama wewe wangu kumpeleka inaitwanga aje ile kupeleka watoto kindergarten, nursery,
Nursery school.
Yeah.
kindergarten,
Chekechea.
chekechea ni very expensive, very expensive. Per day wanalipia mtoto wangu dola 120
Ah, per day.
per day, siku moja.
Per day.
That's a lot.
Yeah, per day.
A lot. So na wakati tulikuja mtoto wangu alikuwa na miezi kama 9. Ananidile pia kutoka ndo akutane na watoto wengine, unaona?
So ilikuwa ngumu sana kwangu kukaa tu na yeye nyumbani na simkutanishi na watoto wengine. Na sasa pia ikakuwa nitampeleka shule na nimchukue shule kwa sababu bwanangu alikuwa anaenda kazini.
Mm.
Unaona? So nikakuwa nampeleka pahali anacheza kwa kama masaa 2, alafu naenda namchukua hivyo, but unalipa pesa kidogo. But wakati alifika miaka 2 ilibidi nimpeleke sasa kindergarten. Pali sasa nakwambia tunalipa $120 ama $140, $130, ina depend.
Mm.
But minimum unalipa ni kama $90.
Yeah.
But hiyo ina depend na bwanako anapata pesa ngapi. Kama bwanako hapati pesa nyingi kiwango fulani, unaweza lipa $90. But kama bwanako anapata a certain level of mshahara, mnaambiwa nyinyi kuanzia $20 kwenda juu.
Mm. Okay.
Na lazima mtoto atoke ndio akutane na watu wengine. So wanampeleka shule Jumatatu mpaka Alhamisi. Ikifika Ijumaa ni siku yetu mimi na yeye ya kupumzika nyumbani. Ndio hata mimi pia nipumzike niweze kufanya vitu vyangu.
Oh, okay.
But hiyo ni kwa muda tu. Akishaingia shule sasa, juu bado hiyo ni before shule ya kawaida.
Yeah.
Shule ya kawaida ni bure.
Ah,
Kama utampeleka kwa government school, shule za serikali ni bure.
okay.
But kama utampeleka kwa private school, nitakuwa nalipa almost the same yenye nalipa sahii, $120 kwa siku.
Mhm.
Yeah, so namwacha mpaka next year ndo sasa aanze shule. Ndo sasa mimi sasa niweze kufanya vitu vyangu. Either nirudi hospitalini ama nisomee mambo mengine.
Ah, okay. Unatamani kusoma kuongeza elimu.
Kuongeza elimu.
Okay.
Na huku Uswizi wana masharti.
Eh.
Lazima Kijerumani chako ufike the highest level.
Oh.
The level that hakuna level nyingine juu ya hiyo. Si kama Ujerumani.
Kwani Uswisi lugha inayotumika zaidi ni ipi?
Ni Swiss German.
Ah.
Ni kama Kijerumani kibovu. Naitanga hivyo.
Oh.
Ni kama Kiswahili ya Nairobi.
Ah.
Ni kama Sheng. Unaona?
Oh, lakini ndo lugha inayozungumza zaidi.
Ndo lugha wanatumia, but shuleni wanaongea Kijerumani sanifu.
Oh, Kiingereza sio lugha maarufu.
But wana sorry?
Kiingereza?
Kiingereza sio lugha maarufu Uswisi.
Si lugha.
Si lugha maarufu, lakini ni lugha inatumika sana Uswizi. Kwa sababu kuna so many United Nation iko huku,
Mm. Ah, yeah, kimataifa.
kuna so many internationals huku.
Mm.
That's why wanaongea Kizungu, but Ujerumani, Germany hawaongei Kizungu. Ni Kijerumani peke yake. So huku at least unaweza ongea English, unaweza ongea German na unaweza ongea Swiss German, unaweza ongea French, kuna Kiitaliano pia, unaona, na Kifaransa.
Okay. Mhm.
Tunaongea lugha nne, yani the national languages huku ni nne.
Aha.
Yeah.
So unapata kuna provinces makao zingine watu wanaongea Kifaransa na town zingine watu wanaongea Kijerumani, na ukienda to the south karibu na Italy utapata watu wanaongea Kiitaliano.
Town. Yeah. Kiitaliano. Yeah. Yeah.
Nyinyi mko wapi?
Sisi tuko upande wa Ujerumani,
Si tuko upande wa Ujerumani.
Mji gani?
mji wa Bern,
Bern.
Oh,
Bern ni capital city.
okay. Kwa hiyo Kijerumani kinazungumza zaidi huko kwenu.
Kijerumani.
Tulia kutafuta makao upande wanaongea Ujerumani.
Ah.
Ndio ikuwe rahisi kupata kazi na watoto pia kuingia mashule yenye wanaongea Kijerumani. Kwa sababu mtoto
Zuena anajua Kijerumani vizuri.
alizaliwa Ujerumani anaelewa but haongei Kijerumani.
Ah, okay. Aha.
Anaongea English.
Okay. Okay.
Yeye ako na lugha nyingi sana nasikiza
Yeah. Anasikiza lugha nyingi, so daktari alikuwa ananiambia anakuwa confused
Oh.
kwa sababu
because nyumbani tunaongea Kiswahili,
yeah, English,
Mm.
English, nje anasikia Kifaransa na anasikia pia nini, Kijerumani.
Italiano, yeah.
Ah.
Yeah, so anahitaji muda kidogo kuweza kuprocess hiyo yote.
Ah,
But akianza shule mwaka ujao atakuwa anakiongea, kwa sababu sahii anaongea but siri siri ile, hataki watu wasikie.
oh, okay.
Na hata mi nakisomea Kifaransa juu pali nafanya kazi kuna Wafaransa wengi sana.
Ah.
Kuna town moja inaitwa Bill, watu wanaongea Kifaransa na wanaongea Kijerumani, na unaweza kupata wagonjwa wengine hawajui kuongea Kijerumani, so lazima uongeleshe Kifaransa.
Yeah. Lugha zote
Kwa hiyo inabidi ujifunze.
Inabidi ujifunze, inabidi ujifunze.
lazima ujifunze.
So far so good, eh?
So far so good, lakini unaona Kiswahili changu kinapotea.
Kinapotea. Hata Kiingereza pia wanga kinapotea kwa sababu muda mwingi umekuwa ukiongea Kijerumani. Na unajua Kijerumani ni opposite kama ya English.
Mm.
Yaani ni opposite kabisa.
Ah, oh.
So tunaanza tena kusoma Kiingereza, Kijerumani tena unaanza kukipolish, unaona?
Ah, okay.
Kwa sababu Swiss wanaongea Kijerumani kibaya sana.
Okay. Mnawazidi nyie, chenu kiko vizuri cha Ujerumani.
Chetu kiko kizuri.
Kwa sababu ni kile sanifu wana appreciate sana
Ah, okay.
Ni kama Watanzania, Kiswahili ya Kitanzania na Kiswahili cha Kenya na
cha Kenya.
Oh, yeah, kabisa tofauti kabisa.
Nairobi sana sana. Tofauti kabisa.
Okay, wakati tunaendelea kumaliza, nataka niwaulize maswali binafsi kidogo. Kwa tulivyofahamiana kwa kipindi hiki kirefu kidogo, Lois ndio tumefahamiana mwanzoni. Napenda jinsi mnavyoishi, mko humble na nyinyi wenyewe ni very friendly. Mmewezaje kuwa marafiki hivyo? Nafahamu sio couple zote zinakuwa kama ninyi hivyo.
Kukua yani unamaanisha nini?
Mko washikaji, washikaji, nyinyi marafiki. Naona upendo mwingi sana kwenu hapa.
Unajua kitu moja mwambia mtu, pali tumetoka mimi na Harun ni mbali sana.
Yeah.
Kuna wakati tulikuwa tumeongea before, nikakwambia ile story yetu pale tulikutana, kwa sababu nikikutana na Harun hakuwa na kitu chochote.
Niko maskini.
Kwa sababu mi nikifanya unesi tulikuwa tunalipwa dola 100, dola 1,000
Kwa mwezi.
kwa mwezi. Ni ma student lakini tunalipwa. Hiyo ni rule. Unatrainiwa lakini wanakupatia pesa na wanakulipia kanyumba kako hapo kadogo.
Yeah.
So unaona mi nilikuwa na pesa. Hiyo dola 1,000 kwangu ilikuwa nyingi sana kama student.
Yes.
Alafu Harun venye alikuwa anafanya medicine, anasomea udaktari, wao hawalipwi. Ni wao waende vibarua. Unaona? So wakati tulikutana, yeye alikuwa kila mara anataka kuja kwangu.
Wanasomea mtihani wa mwisho.
Hataki mimi niende kwake sana sana, unaona?
Okay.
Kwa sababu nyumba yangu ilikuwa kadogodogo, alafu kazuri, nimeweka television hapo, nimeipimp, yani mzuri na ka smart.
Yeah.
Sasa kwake ilikuwa ni viti vile vya kitambo, yani amepatiwa tu kijinyumba somewhere akae ndio aweze kusoma. Hakuna ile modern, hakuna zile vitu za kisasa, unaona?
Sikuwa na bedroom,
Yeah.
Hakuwa na bedroom, ilikuwa ni ile ile pale anapika ndo analala, unaelewa?
bed sita.
Oh.
Choo kiko tu hapo hivyo. So I think hiyo ndo kitu ilinifanya nikakuwa connected kwake, kwa sababu nilikuwa nashindwa huyu jamaa yuko so humble, alafu alikuwa ananitreat, alikuwa yani ananiletea vizawadi vizawadi, unaona?
Yeah.
Nasema huwa ana pesa lakini ananiletea vizawadi, unaona, ananifundisha sana sana, hiyo kunifundisha mpaka nikapita mtihani.
Yeah.
So nikamheshimu sana hapo. Alafu Ujerumani ilikuwa ni ukiona mwanamume wa Kiafrika unamkimbia, juu hawana kitu, unajua tu hawana kitu. So ilikuwa ni si tutafute wazungu. Wazungu wanaweza kuonyesha vituko kweli. Ilikuwa ni utafute mzungu kwena mtu mwenye ngozi nyeupe ndio uweze kusimama, watu wa kuheshimu.
Yeah.
Kama hauna mzungu, we maisha yako kuisha, yani wewe si mwanamke, unaona. So wanawake wengi sana walikuwa wanaambiwa zaa na mzungu, pata watoto ndio upate makaratasi, unaona.
Mm.
Ama tafuta mzee fulani hivi mwenye pesa akuoe ndio uweze kubaki Ujerumani, unaona. So wakati nilikutana na Haron, Haron alikuwa pia ni student, yeye pia ana fight ndio aweze kupata pia makaratasi yake kivyake, unaona. So akakuwa so good kwangu, tukashikana, tukaanza kukuwa marafiki. Akakuwa anakuja kwangu hii weekend, mi naenda kwake hiyo weekend, natoka 2 hours naingia train mpaka kwake, na huko kwake ni kwa kijiji, basi moja tu nilishatoka hilo basi, ndio hivyo.
Mm. Hey.
Love, unamfuata na kuambia mpaka huko.
Ah.
Alafu yeye maskini wakati wa mimi kwenda nyumbani anaingia tena hilo hilo basi moja, ananipeleka mpaka kwa train station, 2 hours mko tu kwa basi.
Ah.
Mapenzi. Ananirudisha mpaka siku moja akaniambia amefanya driving lakini hana insurance ya gari.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa na vipesa vyangu, nikamwambia okay basi tufanye hivi, mimi nitakuwa nakulipia hiyo insurance.
Gari ni mkebe.
Gari mkebe, nakwambia Sky, hilo gari ukiliona sasa hivi utakimbia. Umeshaingia kwa gari, anakupeleka na ni winter, umevaa makoti yako yote ndani ya gari.
Mm.
Kwa nini hakuna heater? So yeye anaenda ananunua heater, ananipatia mimi nishike kwa mkono hivi. Nachomeka mapaja. By the time tunafika, mapaja yangu yameungua.
Ah.
Yaani maisha yalikuwa magumu. Mara tukifika pahali anachukua gari halina mafuta, anachukua $5. Umeshai tank na $5? Yaani sijaiona mtu ana tank na $5. Yeye Haron gari lake, kwa sababu huwezi coins, hauwezi na mashilingi, $5 ndo minimum, yani unaweza tank nao gari.
Mm.
Ana tank, tukifika pahali halina mafuta tena, yani sumbua tu. So mimi nilikuwa namsaidia kila mara, mara ili paa la gari linaanguka tukiwa akona ile game, unajua ile gum glue
Eh, eh.
ile ya kuunganisha vitu, ako nayo hapo kando wameiweka, ndio yani ready ready, ile paa likianguka anapaka juu analirudisha.
Mm. Ah, hiyo gari yako ilikuwa mbovu kweli kweli.
Yani tumepita
Hiyo gari ilikuwa mbovu lakini kwa naipenda kabisa hiyo gari.
mbovu. Ilikuwa ni BMW.
Kwa gari yangu ya kwanza.
Ah, okay.
Yeah, so tukang'ang'ana na yeye, ikafika pahali mimi nilipomaliza kusoma nikaamua kuja kuanza kuishi na yeye kwa hiyo nyumba yake ndogo, kwa sababu sasa nilikuwa nasomea mbali na nilikuwa nalipa, tukasema mbona tulipe rent mbili, si tukae tu pamoja.
Ah,
Na already mimi nilikuwa nimeshakuwa na mahusiano na mzungu na sikupenda, nilikuwa tu naona ni mateso, familia yake ilikuwa inanitesa, inaona tu nataka pesa kutoka kwake, yani hawakuwa wananichukulia kama binadamu, unaona.
yeah.
Na yeye pia alikuwa na mahusiano yako kitambo na mwanamke wa kizungu pia, haikufanya kazi, haikuwork.
Yeah.
Sasa tukakutana tukasema since relationship yangu na mzungu haikuwork, yeye na mzungu wake haikuwork, then why don't we just be one? Tujaribu sasa hizi zetu za Kiafrika, unaona, tunaongea lugha moja, tumetoka nchi moja, let's just try, unaona.
Mm, mm.
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea maisha ule ex wangu sasa alikuwa na another life, wao kwao walikuwa na pesa na kila kitu. Sasa nakuja nakutana na huyu hapa hana kitu, sijui hata sikuwa naenda hata yeah, sikuwa hata napanda matrain, Sikuwa najua hata kupanda train, nilikuwa naenda tu na gari kila pahali.
Hoi hai.
Sasa huyu ananipandisha matrain, ananipandisha manini, mpaka wakati akaja akanunua hiyo gari yake, ndo at least nikakuwa napanda gari lake. Gari likaenda likastop kwa njia, likawaka moto, ikabidi tu juu lilikuwa zee, likaharibika, likaanza kutoka moshi, likachomeka, so tukaachana nalo, tukabaki hivyo.
Eh.
Ndo baadaye sasa akakuja akanunua gari lake la kawaida.
Okay.
So tukaona love ikaanza kuwa strong nini. Ndo after 3 years akani engaged huko Kenya, akani surprise Kenya, akani engage, tukarudi. Nikapata since nilikuwa nimesha work kazini kule na nilikuwa najua nikishapata mimba nitalipwa, so nikapata mtoto kwa sababu sikutaka kupata mtoto uzeeni, nikasema wacha nipate sahii bado niko young.
Mm. Yes.
Kapata mtoto, ndio sasa tukaanza kuishi pamoja. Although before nipate mtoto maisha yangu na yake hakuwa rahisi, kwa sababu yeye alikuwa amezoea per week, ni per week, anatumia $10
Per week.
Ah, ah.
chakula
Hela ulikuwa unapeleka wapi Harun?
hana.
Ilikuwa survival mode. Ilikuwa wakati wa kufanya mtihani wa mwisho wa medicine. So hakukuwa na wakati wa kwenda kazini.
Ah, ulikuwa na maisha magumu sana rafiki yangu. Ah,
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
$10, kitanda hana kitanda, kitanda ni kimoja kile cha mtu mmoja, si unajua vile vitanda vya students.
eh.
Sasa mimi nilikuwa nikienda, anachukua viti viwili anaviweka hapo kando, viti anaviweka yani kimoja hapa chingine hapa, ndo sasa kwa kitanda yeye kulala hapo juu
Aha.
Niweze kugeuka.
kugeuka, alafu mimi ndo nalala kwa godoro.
Okay.
So maisha ilikuwa magumu, mara tunaanguka, mara shida tupu. Chakula ndio hiyo $10, tunanunua vyakula vya mikebe, maharagwe, nini nini hivyo. Yeah, tuka struggle. Saa nyingine tulikuwa hatuna pesa, anaenda kwa kanisa kuomba chakula.
Kweli
Hakuwa na pesa
Kuna kanisa walikuwa wanapatia watu kama sisi
bure.
ukawa ombaomba bwana.
hiyo wakati walikuwa wanapatia.
Alafu alikuwa akienda kuomba anaficha gari la
Ah, I see.
akienda kuomba anaficha gari.
Pastor sione napeleka gari.
Eh.
Ilikuwa tukienda kukula, tukienda date, tukienda kukula, since Lois ndio alikuwa na pesa, alikuwa ananipatia chini ya meza, mi ndo nilipe, waiter akikuja kuitisha pesa.
Eh. Ah.
Ilikuwa aibu sana mwanamke akilipa mwanaume hana kitu.
So napitisha huko chini.
Alikuwa ana boost self esteem yako pia.
Exactly. So vile Lois amesema, huko Ulaya sana sana Ujerumani, ilikuwa ngumu sana sisi wa Kenya ama wa Afrika tupate wasichana wa Kikenya ama wasichana wa Kiafrika. Because wasichana wa Kiafrika walikuwa wanatuangalia, wanaona huu mtu ana kazi, huu mtu ana makaratasi, huu siwezi kaa na yeye. So wengi walikuwa wanaendea wazungu.
Mm.
So ilikuwa ngumu sana kupata msichana wa Kiafrika, na nilikaa for a very long time huko Ujerumani sikuwa na msichana wa Kiafrika, walikuwa wanaturingia sana.
Yeah.
Ndio nikakutana na Lois na huyu ndo akanipenda vile nilikuwa na umaskini wangu na gari langu lile rufu inaanguka, gari bovu, na akakaa na mimi na tukavumiliana.
Bovu.
Na si ati ni wakati wote mambo ni sawa. Na kuna
Tunakosana saa nyingine.
wakati wengine pia tunakosana, lakini
Ni normal hiyo. Yeah. Mm.
Unasikia ubebe mkoba wako utoke na mtoto wako.
ile kitu imekuwa ikitusaidia sana ni tuko na goal moja, na
Tuko na goal moja. Yeah.
Yeah.
sisi ni marafiki vile pia umesema tu, sisi ni marafiki before tuoane.
Yeah. Tulikuwa marafiki before.
So sisi ni marafiki, she's my best friend, I'm her best friend.
Yeah.
Yeah.
Na kitu imetusaidia sana Ni communication.
Yeah.
Kitu isipoenda sawa tutakosana ndio, lakini the next day ama the next couple of days tutakaa chini tuongee, tuone shida ilikuwa wapi, na hiyo ndio sio tunatatua, na hiyo ndio imetusaidia sana kukaa pamoja na kubaki marafiki.
Kitu gani Harun napenda kwa Lois?
So unaona Lois sasa hata ukimwangalia hivi ni msichana mrembo sana.
Hey. Hey.
Ya, ni mrembo sana na yuko very caring, na yeye atakushughulikia vile anatushughulikia mimi na mtoto wangu, anatushughulikia vizuri sana, na ata make sure tuko sawa, na sisi mambo yetu tumeshughulikiwa, na si mtu wa kuweka vitu kwa roho, na ukimkosea atakasirika, atakaa siku mbili tatu aniongeleshi, lakini at some point atasahau hiyo na mambo itaendelea kawaida.
Yeah. Yes.
Na hiyo napendea sana Lois, na ni mtu pia yuko determined, na pia ni kama tulikutana, ni kama Mungu alitushikanisha pamoja. We have the same goals, one to one, ni the same goals.
Goal. Yeah. Goal.
Na tunaweza kosana saa hii, ibaki hatuongeleshani, lakini mtu akipiga simu Kenya aseme hii project ni mzuri, acheni waambie hii project, tutakaa chini na tutasikia hiyo project na tutaongelea hiyo project, na tulikuwa tumekosana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so hapo hivyo sio tunasikizana vizuri sana.
Yeah.
Okay. Na kwako swali hilo hilo Lois, kitu gani unachokipenda kwa rafiki yangu Harun?
Yeah.
Harun kitu nampendea, yuko very caring.
Yeah.
Hakuna kitu naweza sema mimi na mtoto wangu tunakosa. Nikitaka chochote yuko radhi yeye abaki hana chochote, lakini atatununulia, atatufanyia.
Yeah.
Unaona? Alafu pia ni mchapakazi. Hiyo ndio kitu yani hicho sijui kama ni kipawa ama ni nini, but ni mchapakazi. He knows how to work, like to work, really work. Anajua kutafuta pesa. Huyu Harun anaweza enda kazini ya kawaida asubuhi mpaka saa 11. But trust me, sahii akaitiwa kazi ya mjengo, awe anaenda kubeba mawe akiyapeleka yeah.
Anafanya.
Atatoka, ataenda na atabeba, ataangusha huo udaktari wake chini. He's very humble.
Oh yeah.
Atawaangusha chini na ataenda atafanya kazi ya kibarua na atakuja na hiyo pesa. Unaona? Na hategemei tu mshahara, unaona? Ako na so many sources za kupata pesa. Yeye mshahara wake saa nyingine yeye hatashughuliki. Yeye anasema mshahara wake ni mshahara. Akanyimwa mshahara sahi. Kuna mtu anaweza nyimwa mshahara sahi asisurvive, unaona? So yeye wa depend on mshahara. Yaani yeye ni mchapakazi. Anaweza itwa pali fulani, hospitali fulani, aende afanyie kazi na ataenda afanye na akuje na maelfu yake kwa mkono. Na kwambia bibi yangu, nimepata hizi pesa. Sawa, let's plan. Ni investment gani unataka tufanye? Nini nini, ni mtoto anafaa kwenda shule hii hii, anafaa kufanya, na atakufanyia kila kitu.
Yeah.
Yuko very generous na yuko very humble na very hardworking.
Safi sana, safi sana.
Na pia yuko very loving.
Oh yeah. Ana?
Na pia ni handsome boy.
Well, nice. Mi napenda kiukweli lifestyle yenu. Na mkipata muda wa kupumzika mna enjoy life. Zile video kwenye channel yenu ya HAYCE Family, loving, yani lovely videos, safi sana. Lini tena mnaenda vacation?
Vacation tunaenda soon, tunapanga kwenda Qatar.
Soon. Yeah. Doha.
Tunataka kwenda Doha. Tunataka kwenda Doha,
Wow.
World Cup
tuangalie angalie World Cup kidogo, alafu next year tunakuja Kenya na labda tutatembelea Tanzania pia.
Tanzania.
Karibuni sana, karibuni.
Tukifika Tanzania tutakuja studio huko sasa.
Ah, lazima mpite bwana. Mtakujaje huku msipite SNS?
Tukuje tuongee Kiswahili kisanifu.
Actually, before to decide kwenda Doha, For the World Cup na Christmas na New Year tutakuwa huko for long.
Oh,
Yeah, so tulikuwa tumedecide kuja Zanzibar.
okay.
But tukaangalia hiyo kuna hiyo World Cup Doha, so tukasema hatutaki kupitwa. Alafu kuna sasa Christmas, tukiangalia Zanzibar wakati wa Christmas hoteli ni ghali, ghali, fully booked, ghali kabisa.
Kabisa, kabisa.
Ndio tukasema then basi February tunakuja, tunaenda Kenya, so tutaingia, tutapitia Tanzania, tuende Masai Mara na hizo places nyingine.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hii baridi inaanza soon, baridi inaanza kuanzia mwezi ujao, so safari huwa tunapunguza safari wakati wa baridi
Kwa Oh, yeah. Yeah.
huku Swiss. Sasa tunataka kwenda,
Nani anapenda mpira kati yenu mpaka muende Doha?
Sisi wote.
mimi ndio fan.
Mnapenda mpira? Ah, unapenda soka?
Yeah, mimi napenda soka sana. Huyu ni mtu wa basketball.
Ah, unacheza? Una
Alikuwa anacheza.
Mi nimecheza basketball, ni tu vile nilinyimwa urefu.
Yeah, time urefu.
Oh, okay.
Ningekuwa mrefu singefanya udaktari.
Nice. Nice.
Yeah.
Basi mwenzangu, mimi mwenyewe ni bola mzuri tu.
Wow.
Unacheza basketball?
Yeah.
Then ataenda Tanzania.
Ah, ndakuja Tanzania tucheze basketball. Hiyo next year lazima tukuje tukutane.
Tutakuja.
Itakuwa poa sana. Kwa hiyo Lois unapenda soka kumbe?
Nilikuwa napenda soka juu nimeishi Ujerumani, so kila pahali ilikuwa ni football, inaitwa football.
Eh, ndio mchezo anaopenda. Oh yeah.
Yeah, so Bayern Munich ilikuwa timu yangu, nilikuwa naipenda sana, but then tukahama tukakuja Uswizi. Huyu naye anapenda basketball, ikabidi sasa nimfuate huyu na basketball ndio tuweze kwenda kuangalia games.
Okay. Aha.
Yeah.
Sasa nataka muizungumzie kwa ufupi channel yenu ya YouTube. Ni kitu gani ambacho kiliwashawishi kuanzisha?
YouTube channel yetu inaitwa HAYCE Family. So ukiangalia hiyo jina ya Hayce,
Nani ni Hayce hapo? Nani ni Hayce hapo?
Hayce ni majina mawili.
Namaanisha Harun.
Ah,
Inamaanisha Harun na Lois. So tukazishikanisha zote mbili.
nice.
Yeah.
Na ndo tukaita HAYCE Family. Na sisi wakati kama tuko na muda na kama tuko na nafasi, tunapenda sana kusafiri
Kusafiri.
Yeah.
na kujiona dunia. Na sana sana kabla tusafiri tulikuwa tunaangalia YouTube about the place tunataka kuenda, ndo tupate information first hand.
Information.
Na sana sana ulikuwa unapata pia information first hand haupati. Ukiangalia hoteli unapata tu mapicha, lakini ukienda huko unaona ni something different altogether. So since tulikuwa tunapenda kusafiri, tukaona huu wakati tunasafiri tunaweza fanya hiyo video about the place, tupatiane information about the place, ndio mtu mwingine akitaka kuenda anafinya tu HAYCE Family na ataona each and every information about that place kabla book aende.
Information.
Yeah.
Na since that is our hobby ku travel, tukasema why don't we travel, document it, open a channel and post it up hivyo YouTube.
Open a channel.
Na sana sana ukiangalia YouTube channel yetu, most of the agenda ni about information.
Information.
So unaweza pata kuna information ya traveling, na unaweza pata pia information ya how to study medicine, how to be a doctor in Switzerland, about smallest kitchen in the world. Kuna ile pia Lois alifanya, kuna mashini moja inaitwa Thermomix.
Ni kama half robot hivi, anapika.
Okay.
Yeah.
Oh.
Yeah, so ni hiyo information tunapatia watu through the HAYCE Family Channel. Na pia goal yetu kubwa, since hakuna mtu anasemaga ana tell the stories of Africans sana sana huku Europe. Ukiangalia most of the movies that are made, most of the documentaries that are made about Africans, si Waafrika wenyewe wanafanya hizo documentaries.
Ni wazungu.
Okay.
So tunapanga pia kutell our own stories through our own channel.
Stories.
So itakuwa our own stories through the eye view of us.
Yes.
Sisi Waafrika wenyewe tuna tell our own stories.
So kuna series zingine pia tunataka kuanza kufanya ya successful Africans in Europe, na the goal ni pia kupatia watu awareness, ile experience wako nayo hapa wapeleke nyumbani, wasaidie pia watu wa nyumbani.
In Europe.
Kama kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Daniel Ogutu, yeye ndio founder wa Doki's Advice. Yeye pia ni daktari, yeye amesomea huko Ujerumani na pia anafanya kazi huko Ujerumani, na yeye anatibu wagonjwa bure,
Bure.
Oh.
iwe ni Kenya iwe ni Tanzania. Yeye unampigia tu simu WhatsApp ama unamwandikia message WhatsApp na unamwambia shida yako na atakujibu na atakutibu bure.
Simu. Yeah.
Wow.
Yeah, so those kind of stories, yeah, information.
So information.
Those are the kind of stories tunaambiana na hiyo information ndio pia tunapatiana huko nje.
Okay.
Na pia tulikuja kugundua sana sana kwa couples ndio mukue pamoja, mwache kusumbuana, kukorofishana. Tulikuja kugundua the more we travel together, the more relationship inakuwa strong.
Yeah.
Unaona? Badala ya kukaa tu nyumbani kuangaliana, kukosoana, unaona? Mkitoka tu kidogo mwende pahali, hata kama si kutravel mbali, hapo hapo around. Mwende mkunywe something pamoja kama couples, mukule, ina bond hiyo family, ina make family kukua more together. Kwa sababu pia mnaona couples wengine pia wamekuja, wako wazuri, wana nini pamoja.
Yes.
So pia, ni kama pia ina boost relationship yetu, unaona?
Okay.
So that's why tunaona tuna travel a lot. Hata mtoto wangu ikifika Ijumaa wanakuja hapa, "Mami, are we going to a hotel?" Yani ameshajua ikifika Friday ni kaguu kutoka.
Na pia hiyo kutravel mingi pia inaleta good memories.
Memories.
So hizo memories mtakuwa mnazikumbuka pamoja, mnasema, "Ah, unakumbuka tulikuwa pale, ilikuwa poa sana," na hiyo pia inafanya bond inakuwa strong sana.
Yeah. Sana sana mi sitakumbuka, sana sana sitakumbuka ati lile bagi la Gucci Harun alinunulia.
Ukweli kabisa.
Haa. Mukumbuka tulienda Dubai, tulienda Abu Dhabi, tulienda South Africa, unaona? Yani hizo ndo memories mukumbuka. Nikasema no. Then it's better tuiweke kwa channel ndio in future watoto wetu watakuwa pia wanaona, unaona?
Yeah.
Yeah, and that's why tulianza hiyo channel yetu.
Interesting. Napenda content. Nilikwambia Harun kwamba kipaji chako kingine ni utangazaji. Una sauti nzuri, unaeleza vitu vinaeleweka.
Utangazaji.
Safi kabisa. Unaweza ukatunyang'anya kazi yetu bwana hii wewe.
Ah, hapana, hapana.
Hatukushindi.
Hatukushindi Sky. Sky wewe ndio
Wendo the best actually kwetu. I think Ulaya mzima, Europe, America wanakujua yani sana. Yani wanakuwatch kwa sababu saa nyingine kuna, for example, series fulani ama kuna kitu fulani kimetokea huku Ulaya na sisi tuko Ulaya na hatukijui, but tukienda kwa SNS amekuexplainia vizuri, yani ni kama alikuwa huku, unaona?
Yeah. Okay.
Na hiyo ndo kitu ilinifanya from I don't know when, kitambo sana, niambie Harun, sijui kama nitaiwatch TV nyingine ya Afrika, ni SNS peke yake.
Yeah, shukran sana.
Mtoto wangu akikuona tu hivyo kwa screen
Ananifahamu.
anacheka kuanguka mpaka leo, sijui ni kwa nini. Anaona ni kama unaongea na yeye. Wamekusikiza alafu anacheka kabisa.
Wow, interesting.
Yeah.
Yeah.
Nimefurahi sana guys.
Yeah.
Ehe, kingine.
Na pia wewe ndio pia ulinimotivate kuweza kutangaza hiyo kukaa chini na
Oh.
Kuongea
kunarrate.
Okay.
kuna rate
Hata ukisikia sauti yangu nikinarrate najaribu kuiga sauti yako.
kama yako.
Unafanya vizuri sana. Yaani sio tu kwamba unafuata hivyo, lakini una kitu pia, una uwezo.
Ah, asante, asante sana.
Yeah. Unaelezea vizuri sana video na naamini watu watakaoanza kufuatilia sasa hivi The HAYCE Family Channel watajifunza mengi na kuwa entertained sana.
Yeah. Na kama kuna jambo lolote wanataka kusikia about Switzerland, about each and every information, wanaweza tuambia na tunaweza fanya video about
Yeah. Ama nchi yoyote maybe wangelitaka twende, si tuko ready kwenda.
Oh, okay. Oh, nice, nice, nice. Kila laheri, naamini watu watafurahia hii story na itawafunza, na Mungu awabariki, mfanikiwe zaidi.
that. Okay, sawa, asante sana.
Asante sana, tunashukuru,
Salimie Zuena.
Tamsalimia.
tutamsalimia.